Karibu tena katika zile taarifa mbalimbali ambazo unaendelea kukusanua na kukuhabarisha yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni siku ya sikukuu ya Pasaka, Aprili 17, Simba Sport Club watakuwa Dar es Salaam wakikiwasha na Orlando Pirates kwenye mechi ya kwanza ya robo fainali ya kombe la shirikisho, lakini wakaonyeshwa mitego kadhaa. Orlando wana safu kali ya ushambuliaji, kwani kwenye michezo 10 iliyopita ya mashindano yote wamefunga mabao 18. Hiyo ina maana kuwa wana wastani unaokaribia mabao mawili kufunga kwenye kila mchezo. Dakika ambazo wanaonekana kuwa ni hatari zaidi ni zile za kipindi cha pili, kwani kwenye idadi hiyo ya mabao wamefunga 10 na wamefunga hapo hapo, lakini wanafungika kwani ndani ya michezo 10 iliyopita wameruhusu nyavu zao kuguswa mara 10. Wana wastani wa kufungwa bao moja kwenye kila mchezo. Takwimu zao zinaonyesha kuwa kati ya mabao 10 waliofungwa manane yalikuwa kipindi cha kwanza, na wachambuzi wametafsiri kwamba ndio muda wa Simba kuutumia vyema zaidi. Kwenye michezo 10 iliyopita kwa Orlando Pirates wameshinda minne, mitatu ikiwa ya kombe la shirikisho ambapo ni dhidi ya Saoura 2-0 na Royal Leopard mara mbili kwa 3-0 huku 6-2, na mmoja ukiwa wa ligi kuu Afrika Kusini dhidi ya SuperSport United wakitoka na ushindi wa mabao 3-2. Wametoka suluhu tatu ambapo moja ni ya shirikisho dhidi ya Al Ittihad 0-0, nyingine zikiwa kwenye ligi dhidi ya Golden Arrows pamoja na Cape Town City. Wamepoteza michezo mitatu ambayo ni dhidi ya Marumo Gallants kwenye kombe la ligi kwa mikwaju ya penati 5-4, lakini pia mbele ya Kaizer Chiefs kwa mikwaju ya 2-1 na Al Ittihad kwenye mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi kwa 3-2. Mshambuliaji wa zamani wa Simba Bakari Kigodeko ameweza kusema kwamba Simba wanatakiwa kucheza kwa nidhamu kwa sababu bila nidhamu hawatoweza kufika popote na wachezaji muhimu wajitambue zaidi katika hilo. Mwaka jana Simba walitolewa na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kaizer Chiefs walikuwa wanashika nafasi ya 12 kwenye msimamo wa ligi. Orlando nao kwa sasa wanashika nafasi ya 5, lakini Orlando safu yao ya ushambuliaji wanaye Bandile Shandu ambaye kwenye mechi 6 za shirikisho amefunga mabao 4. Orlando anaonekana kuwa na nidhamu ya kutosha anapokuwa uwanjani baada ya kucheza mechi 6 za makundi na kupata kadi za njano 6 na nyekundu 1, huku Simba wao wakipata kadi za njano 16. Mafanikio ya Simba tayari yameipa Tanzania timu 4 za kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao. Mnyama anataka kucheza fainali msimu huu, na hichi ambacho kinaendelea wanapaswa kuwa makini na wapinzani wao ambao tayari mbinu zao tayari wamekwisha kuzipata, lakini Pablo Franco Martin anapaswa kutazamia kikosi cha kwanza zaidi ambacho kitaleta matokeo mapema kabla ya kipindi cha pili cha mpira ambapo watakuwa wamekwisha kwenda mapumziko na kureturn. CEO wa Simba anaweza kusema kwamba Morrison atamaliza gemu akiwa hapa hapa kwa Mkapa. Je, Pablo atamwanzisha Morrison katika kikosi cha kwanza ili kuleta matokeo ya haraka zaidi kabla ya kipindi cha pili kuendelea ndani ya soka pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Kazi ni kwako na kazi ni kubwa kwa Franco Pablo Martin katika kuandaa kikosi ambacho kitawafanya Simba kujivunia katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2022. Simba inatakiwa kuandika historia nyingine katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.